Baada ya wanajeshi pamoja na gari la kuvuta wameshindwa, wameruhusu raia waingie waongeze nguvu ili na wao waweze kuvuta, maana imeonekana uzito unawashinda. Kwa hiyo wameamua kuruhusu raia ili nao waweze kuingia kusaidia kuvuta kamba kwa ajili ya kutoa ile ndege katika maji.
Wanajeshi
Mimi nilisema kamba lazima ikatike ile. Ile ndege wanaivunja. Mule kutakuwa mna watu mule. Yaani kama walokuwepo sio wazima. Wazima wangekuwa shatoboa pale, wangeangalia namna ya kuwatoa afu ndege ifuate.
Wanafanya kazi
Wao wale nao, yaani wale wanaojiona kama wanaisukuma wale ndio wanatia uzito
wale wanaharibu sasa
kwa sababu nguvu inatoka huku, sio inatoka kule. Yaani ile nguvu wanaitumia kule, labda wangeifunga na wao wavute hivi. Kwa ile kamba ile itaweza kuvuta ile kweli? Kwa hiyo wale kule wanaisukuma afu hao wanavuta. Yaani unajua shida nini? Pale chini kuna mawe. Yaani akili yao ndio imegota hapo. Umeona imeshindwa hii. Umeona imeshindwa ile kamba. Oh, kamba inakatika ile. Kamba inakatika.
Afu ile wanaiharibu, cheki wamesogea hadi katikati.
Kamba inakatika ile. Alafu wanamwambia arushe, yaani maana yake hawana hata mawasiliano. Yaani anayevuta angalie ile mikono. Kamba inakatika ile. Na hao watu nao wanavuta.
Hamna.
Na watu wale wanavuta, si unaona wanajeshi hapa. Hapa kwenyewe sisi tuko kwenye maji. Ili upate matukio, sio tuko kwenye maji.
Muone yule na mtumbu wake. Kamba ikifyatuka pale. Ha? Sema kuja nyingine. Yaani wanaivunja.
Hey, wanaivunja
Eh. Ile ndege wanaivunja ile. Alafu ndege wanaivunja ile.